Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anasema Sheikh Sharawi rahmatullah alayh, la taqul lisalati indi amal bal qul lil'amal indi salah. As-salatu maqrunatun bil falah fakayfa yuflihu man la yusalli. Anasema rahmatullah alayh, la taqul lisalati indi amal bal qul lil'amal indi salah. As-salatu maqrunatun bil falah fakaifa yuflihu man la yusalli. Na maana maneno haya yani, la taqul lisalati indi amal, usiambie sala ya bwana mimi na kazi sasa hivi tasali baadaye kabisa, ikifika wakati wake sali. Usiambie sala indi amal, kwa kufanya hiyo amali kazi muhimu zaidi kuliko ibada aliyokuamrisha Mwenyezi Mungu. Bal qul lil amal, bali ilivyo uambie hiyo kazi indi sala. Sasa hivi wakati na sala, sasa hivi lazima nitekeleze wajibu wa amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu anasema as-salatu maqrunatun bil falah, sala imelinganishwa na kufaulu na kufuzu. Fakaifa yuflihu man la yusalli, vipi basi atafaulu na kuipata pepo yule ambaye asiyesali au akapuza au akachelewesha mpaka wakati wake ukapita, ikawa haina umuhimu sala kwake kama hiyo kazi yake. Naona kazi ndio inampatia maisha, kwa hivyo anapuuza sala yake, na ilhali sala ni muhimu kwa kujenga akhira yake. Kwa hivyo hapa nalinganisha kazi na sala, ibada. Na watu wengi wanapuuza, sio kwamba hawawezi, wanaweza kuacha kazi time dakika 5 10 wakasali, alafu wakarudi kwenye kazi zao, lakini kule upuuzi kwamba haina thamani ya umuhimu wa sala katika nyoyo zao. Kwa hivyo mara moja huchelewesha sala, huikata mbio akamaliza haraka, hupita wakati wake, akusema astaghfirullah ya uongo wakati mwingine. Lakini kama sala ina umuhimu katika moyo wako, utaitafutia kila njia uisali kwa wakati wake, kwa sababu ina salata kana almu'minina kitaba mawquta. Kwa hivyo hapa alinganisha yule mtu wa peponi na mwenye kuitaka pepo na mwenye kumwogopa Mwenyezi Mungu, na kinyume na mtu huyo katika kazi na sala yake, ipi anaipa umbele zaidi? Hadha Allahu a'lam.